Bwana, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza hapa na mashabiki hawa, kwa kawaida unawaona kwenye jezi za Simba na Yanga, lakini leo wamekuja kwa ajili ya jambo la kinchi, jambo la Tanzania. Bwana, inakuwaje?
Poa, niko good, niko bien. Kwanza na furaha kubwa sana Watanzania kama Watanzania, lakini wale wapenda michezo, kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa kuweza kusapoti timu yetu ya taifa. Tumeacha timu zetu zile klabu pendwa, kama mimi nimeacha Yanga, ijapokuwa wachezaji wangu wanatumikia ndani ya Yanga, lakini ule utofauti wa kusema kwamba hii timu sio ambayo ya kwangu niliyoizoea au sio rangi niliyozoea. Lakini leo nimekuwa kipaumbele kwa ajili ya kuanikiza timu yetu iweze kupata ushindi, maana ni moja ya timu ambayo imebeba bendera yetu, imebeba utaifa wetu na imebeba utanzania wetu.
Bwana, mchezo dhidi ya Morocco umezungumzwa sana kwenye michezo, kwenye mitandao ya kijamii. Tunatarajia mchezo wa aina gani?
Kwanza mchezo utakuwa na upinzani na mchezo utakuwa mgumu. Siwezi kukiri kwamba mchezo utakuwa ni rahisi sana, kwa sababu tabaka hizi za mpira zinapokutana mara nyingi sana huwa kuna competition fulani ambayo huwa inatokea, hususa kwenye hizi nchi za Afrika Magharibi, upande wa Uarabu. Waarabu wengi sana waliwekeza kwenye mpira kwa muda mrefu, na pia wana kitu fulani ambacho huwa wanaweza kutupa sisi kama changamoto. Lakini mchezo wa leo nikiri utakuwa mgumu, lakini Mungu akisaidia au kudra za Mwenyezi Mungu zikisaidia, tunaweza tukapata matokeo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Iko performance ambayo imeendelea kwenye timu yetu ya taifa. Angalia ndani ya kundi tumeweza kupata pointi 10 na bila kupoteza mchezo wowote, na pia tumescore magoli mengi sana, lakini pia tumeruhusu goli hilo moja. Lakini performance ya timu ndani ya pichi ilikuwa ni nzuri. Ilinifurahisha sana kutoka mechi ya kwanza tulipoanza na Burkina Faso mpaka ya mwisho tunaenda kuwamaliza na Central Africa baada ya kuwapumzisha wachezaji watatu. Ndio maana unaona hata kiwango chetu kidogo kama performance ilishuka uwanjani, lakini ilikuwa ni lengo ya kuweka target kubwa ambayo ya kwenda robo finali. Na hii mechi ndio inaenda sasa kutujulisha kwamba sisi ni wakina nani na kundi B ni walikuwa wana mechi za namna gani. Kwangu mimi sina mashaka na kikosi ambacho kimeweza kutumikia ndani ya chani hapa. Kikosi ni bora na wachezaji, kila mchezaji anayo ile split ya kutengeneza chemistry mchezaji kwa mchezaji ili kwenda kupata matokeo.
Sawa bwana, imeelezwa kuwa ni vita kama ya majirani, ni timu kutoka East Africa na timu kutoka North Africa, kwa maana Afrika Kaskazini na Afrika Mashariki. Lakini joto ni la wana Afrika Mashariki wenyewe, yani Kenya na Tanzania. Kwa nini Kenya na Tanzania?
Hii utani umeanza siku nyingi. Hata hawa wa Kenya wanachosema kitu hawamaanishi kwamba ni lazima kiwe hivyo. Hizi tiketi wamesema wamenunua zote, lakini hawajanunua zote. Imekuwa ni utani. Imekuwa ni utani, na sio kwenye upande wa mpira tu, hata nje ya mpira uko utani ambao unaendelea. Umeona mambo yanayoendelea kwao, hususa upande wa serikali yao na serikali ya kwetu. Yani imekuwa kama kuna ukinzani, wengine wanasema mlima wa kwetu. Yani huu utani umeanza muda mrefu sana, sio leo tu. Hata kama unakumbuka kipindi kile cha Nyerere na Uhuru na Kenyatta, walikuwa wanasema bwana, sasa tunaenda kuugawa mlima wetu huu wa nini, wa Kilimanjaro, ili usiende kuonekana Kenya na usiende kuonekana Tanzania, tuupunguze uwe mfupi. Uwe wote ulikuwa ni utani. Kwa hiyo wameanikiza, hata sisi wajukuu tunaendeleza ule utani, lakini kubwa zaidi ule utani umeenda kuchochea kuweza kumotivate wachezaji wetu wafanye vizuri au timu yetu ifanye vizuri. Mengi wametuambia madhaifu na sisi tumeambia madhaifu ambayo wameenda kuyafanyia kazi, na sisi haya madhaifu anayotuambia kwamba timu yetu ni dhaifu, kama itakuwa ni nzuri, tumewapa mshindi wa pili ambaye sisi Morocco tulimfunga, wanasema hivyo, tuone sasa kwenu itakuwaje, na sisi tunawaambia tumewapa mbovu ambaye sisi tulimfunga 2, nyinyi mmemfunga 1, sisi tumempiga 2. Kwa hiyo na nyinyi hangaikeni nao. Kwa hiyo hiyo kitu imekuwa imejenga kama utani fulani, lakini kubwa zaidi Afrika Mashariki, nikimaanisha sisi ambayo tumeandaa hili kombe, Kenya, Uganda pamoja na Tanzania, timu zetu zimefanya vizuri sana. Kwanza kwenye makundi zimekuwa za kwanza, alafu pili zimeonyesha performance nzuri ambacho watu hawakutegemea. Ukiangalia background ya nyuma kidogo ambayo kwenye chani tulikuwa tunatolewa mapema, wakati mwingine hata makundi tu hatufiki, yani ilikuwa ni shida, ni shida. Lakini leo tumeweza kuongoza. Uganda kaongoza mbele ya Msauzi, anamtoa Msauzi Africa Bafana Bafana. Angalia mpira aliocheza. Huyu Mkenya naye pia ameenda kuongoza.
Kitu ambacho kimekuja pia kuwa encourage watu sana, Tanzania haijaruhusu goli, imeruhusu goli moja, lakini pia imeweza kuongoza kundi kwa pointi nyingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi kwa upande wa Afrika Mashariki, nikizungumzia Kenya na pamoja na Uganda, lakini kwetu Kenya na Tanzania ni utani tu ambao unaenda kuanikiza. Leo hii kila mtu ashinde mechi yake, wamfunge Madagascar na sisi tutamfunga Morocco, alafu tuweze kukutana tuone mbungi ashinde kwake.
Bwana. Leo hii kila mtu
Hakuna tena kununua tiketi. Ukinunua tiketi sio unacheza.
Kwamba hakuna mtu wa kujivunja, tukutane hata final.
Lazima sisi twende tukaangalie kwenye pichi tunaenda kufanyaje. Wametuambia Ruto ameweka hela ambayo bajeti yetu ya Tanzania inaweza kawa nusu, wamewapa wachezaji wao. Lakini na sisi tumesema tumewatuma wachezaji wetu kwenye taifa letu lenye uhuru ambalo halijawahi kupigana vita, lenye uhuru wa dhabiti kwamba wachezaji waende wakalipambanie taifa lao. Ndio maana umeona wamejitoa kwa hali na mali. Mchezaji hanunuliwi. Sisi hatuchezeshi maroboti ambayo yanahitaji hela. Sisi tunachezesha wachezaji ambao wana uzalendo na nchi yao. Ndio hichi kitu ambacho kimefanyika.
Na leo zawadi nyingi zimetangazwa bwana, kuna clean sheet leo, kipa anakabidhiwa crown, nakabidhiwa gari kwa maneno ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kama sehemu ya kuchagiza sehemu ya serikali katika maendeleo haya ya michezo nchini. Wewe binafsi unaizungumziaje?
Ziko motisha nyingi sana. Kwa mfano Chalamila, kitu alichokionyesha ni Mtanzania na ni mzalendo. Wengi huwa wanafanya hivyo, lakini kwa hapa ameonyesha kwamba bwana amemjengea kipa kujiamini na pia kuwajibika ipasavyo, kwa sababu kuna kitu fulani kinachofanyika. Lakini pamoja na hilo, timu bado imeahidiwa milioni 200 na point, bado wengine wameahidi, bado goli la mama, bado vitu vingi sana, yaani bado kitu vingi sana. Kwa hiyo hii encourage ambayo tumeweza kama kuanikiza ushindi kupitia wachezaji, wasituangushe, waweze kupambana. Watanzania wameamka na wanaupenda mpira wa Tanzania, na sisi tunapenda cha kwetu. Tunao wachezaji ambao wametoka nje wanacheza kwenye ligi yetu, lakini wote tumeziba masikio. Kama Pacome hatumkumbuki sasa, na wengine na wengine hatuwakumbuki sasa. Tumeelekezea macho yetu kwenye upande wa Clement Mzize, Job Dickson, Baka na wengine na wengine na wengine wakina Kapombe, wote tumenua pamoja ili tuende tukalikomboe taifa letu kupitia hii chani.
Bwana, scoreboard tuitarajie ionyeshe nini mara baada ya filimbi ya dakika 90 za mwamuzi?
Hizi tu mbili. Mbili. Yaani upande wa Tanzania itaonyesha 2, Morocco itaweka 0. Alafu tutakaa tutaimba ule wimbo sufuri ni nini maana yake hamna kitu. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza, basi tutaingia nusu. Tutawasubiria majirani zetu wa Kenya.
Bwana, ikawe kheri kwetu.
Asante sana. Hapa pamoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.